Niingie katika neno la Mungu ambalo nitajenga tu juu ya ule msingi ambao Deacon Sara ameweza kutuletea, na neno ambalo nataka kuzungumza kwangu ninasikia ni neno nzuri na liko na ukuu sana ndani yangu, kwa sababu wakati nilikuwa najiandaa kuleta neno, sio hili initially, sio neno hili nilikuwa ninakusudia kuleta, lakini wakati siku zimekuja na kukaribia siku ya leo, nikawa na neno hili likiwa na ukuu sana ndani yangu, na kuamkia asubuhi ya leo nikasikia hii confirmation ya hili neno, ninapaswa kweli kulizungumza, na kwangu limeninenea na litakunenea pia. Kwa hivyo usishangazwe na kichwa cha ujumbe, lakini fuatilia yale mafundisho na litakuwa ni la faida kwako. The message title, kichwa cha ujumbe ambacho nataka kuzungumza ni kwamba I will build a house for my God. I will build a house for my God. Nitajenga nyumba ya Mungu wangu ama kwa ajili ya Mungu wangu. Ninaposema hivyo, neno hili sana sana sio kwa sababu ya leo harambee. Leo itakwisha, tutafanya leo na itapita. But does that mean ya kwamba siku ya leo fundraising ikipita, shughuli na hii commitment ya kwamba imeisha? Hapana. Lakini ndani ya moyo wangu na ndani ya moyo wako tutazungumziwa na neno hili kwa njia specially sana, na litufundishe umuhimu why, and in fact the body part of this message ni kwamba why should we have this confidence to build the house for God? Tumikia Mungu. Kwa hivyo nataka kuemphasize katika neno hili ambalo tumesema mimi nitajenga nyumba kwa ajili ya Mungu wangu, nitamjengea Mungu wangu nyumba. Na kwa nini? So nitafika katika body ya neno hili ambalo linazungumzia kwa nini niwe na hii confidence ya kusema ya kwamba mimi nitamjengea Mungu nyumba. Na tutasoma neno la Mungu, na kabla ya kusoma neno nieleze kujengea Mungu nyumba ni nini hii. Inaweza kuwa na maana nyingi sana, sio necessarily kujenga hii nyumba ambayo tunajenga, lakini chochote unafanya una contribute idea, una contribute nguvu zako, una contribute wakati wako ili kujenga the kingdom of God. You are building a house for your God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio napenda Generation Alpha hawapotezi time. So in the book of Haggai, tusome Hagai 1 kuanzia 4 hadi 8. Haggai chapter 1 verse 4 to 8. This is what the Bible says. Nisome kwa Kiswahili. Je, huu ndio wakati wenyu kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, na nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika? Verse 5. Basi sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu. Mumepanda mbegu zenu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Mnajivika nguo lakini hakuna aonaye joto. Na yeye anayepata mshahara atapata mshahara ili kuutia katika mifuko iliyotoboka toboka. Verse 7. Bwana wa majeshi asema hivi, mzitafakari njia zenu. Kwa Kiingereza sema consider your ways. Verse 8 ndio namalizia kusoma. Pandeni mlimani mkaleta miti mkajenge. Tafadhali hizo microphones zisitutatize. Pandeni mlimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitafurahia na mimi nitatukuzwa, asema Bwana. Ukisoma kuanzia verse 8 inaendelea, verse 9 ukiendelea inasema mlizitazamia kuwa vingi lakini mkapata vichache, na zile ambazo mlileta nyumbani, Bwana anasema kwamba nikalete upepo nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Anasema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo nyinyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mateta ama it was a cry, ni kilio chake Mwenyezi Mungu Akililia Waisraeli ambao walikuwa wameiacha nyumba ya Mungu na wakakuwa na bidii sana ya kurembesha nyumba zao. Na andiko kama hilo bado tutapata kwa sababu nitaelezea kidogo. In fact situmii muda mrefu, nataka kutumia muda mfupi sana iwezekanavyo, na ndio tukifika ile masaa tulisema 7:30 tutakuwa tumeachilia kila mtu tukiwa tumemaliza kila kitu kilicho mbele zetu. Na kwa hivyo nasema hivi, kuna vile ambavyo Mungu anaona vibaya anapoangalia nyumba yako mahali unakaa, anapoangalia zile viti unakalia kwa nyumba yako, anapoangalia zile vyombo zinatumika kusavu wageni kwa nyumba yako, anapoangalia ile sakafu, the floor tiles, wengine wako na trazo, wengine nyumba yao ukiingia ni mkeka, kuanzia kwa mlango, bedroom hadi kitchen ziko na carpet. Lakini Mungu akiangalia nyumba yake alinganisha na nyumba yako, anaona utofauti mkubwa sana. Na hapa ndipo aliongea na watu na Hagai, nabii Hagai akamwambia, enda waambie watu wa Israeli, kwa nini wameisahau nyumba yangu? Wamekaa kwenye nyumba maridadi na hata katika nyumba yangu imekaa kwa hali ya kuharibika, nyumba ambayo haina utukufu, nyumba ambayo haina kuvutia. Akamwambia kwamba kwa sababu ya vile nyumba yangu imekaa, kuna mambo imekuwa ikifanyika kwenu. Mmekuwa mkienda kwa mashamba yenu kupanda, lakini mnapopanda mbegu nyingi mnavuna vichache. Akaendelea kusema wakati ambapo mnakula hamshibi, hamshibi, kwa sababu Mungu anasababisha hiyo hali ikuwe hivyo. Na anasema wakati ambapo mmeenda mfanya kazi zenu, zile kidogo pesa kidogo mmepata kuja nazo nyumbani, tunaziweka kwenye mifuko iliyotoboka toboka. In other words, Mungu anatoboa toboa mifuko yetu anapoangalia nyumba yake na anapoangalia mahali ambapo sisi tunakaa. Unajua mimi ninajua mahali mnakaa. Ndana musherera na nejeraga na nogo sheraga. Tunakuja ushirika. Amen. Na taendelea bado kutembea. Na wengi wenu ninajua mahali mnaishi saa hizi sio mahali ulikuwa unakaa miaka 5, 6, 7 na kuendelea huko mbele. Hata mimi nilipokuja mahali hapa, wale mlikuwa mnakuja ushirika tunasomea nje. Hata fellowship ya wazee peke yake hatungetoshea mahali nilikuwa nakaa. Ilikuwa inakaa na sijui wazee walikuwa wazee 6. Wangeingia kwa nyumba, mwenye ako kwa ile akitaka kutoka lazima kila mtu asimame kwa nyumba. Maana sasa utapita wapi? Nyumba inatoshana ni ndogo sana. But today mahali ambapo wewe ulikuwa na mahali mimi nilikuwa, sipo mahali unaishi leo. Kweli si kweli? Na ile hii kanisa yetu ni ya mwaka gani? Ama nisipite hiyo line. Hapo ndio ninapitia leo. Dirasha jereri. Maana hilo ndilo neno ambalo Mungu ametuma tuweze kuna. Chairman, mimi nimetembea kwako. Na nimewahi tembea hata wakati nilitembea tu mara ya kwanza. Hiyo nyumba mahali chairman ako sio mahali alikuwa anakaa. Watom. Mwathani arogocwo. Nĩ wĩira tũraraha mawĩira ma maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire. Mungu ametenda, ametuhamisha viwango. Lakini je, tunapoangalia, okay, ni kweli nyũmba ĩno ya Ngai ndĩngĩtwo kĩgĩgĩ. Maana hata kama iko jengo letu sio permanent sana, ni semi permanent, na tumejaribu kuiweka kwa hali ambayo ni ya kupendeza. In fact, kanitha itũ ti mũcomi, ti mũũru wa kũmenwo. But is this the best? Bwana asifiwe. Hii ndio the best. Kwa hivyo Mungu anapoangalia mahali wewe unakaa na mahali ambapo nyumba yake jinsi ile imekaa, anaweza kufikiwa na mahali pa kulalamika kama vile alikuwa analalamikia Baba Esther, Bwana Thuo, nĩnjũĩ hau ũikaraga ti ho ũrarĩ mĩaka 5 6 na kũu ũguo. Ninajua. Bwana Yesu asifiwe. So nyumba ya Mungu sijui kama tumeipatia ile consideration. Ndikanitohete nyumba ya Ngai ile njia ama ile wazo ambalo tunapaswa kuifikiria katika hiyo na kuangalia kwamba ni kweli mimi Mungu amenitoa hapa, amenifikisha hapa, but what about his house? So niulize hivi, ama ni swali ambalo ninauliza, ndio the body part ya ujumbe huu nenda nikimalizia.
Ni kwa nini tuwe na confidence? Why should we say that I'm going to build? Why should we say that we are going to build the house for our God? Niki gĩtũmi tuge atĩ no nitamjengea Mungu Mwenyezi Mungu nitamjengea nyumba? Jambo la kwanza ambalo linasababisha tupende na tuseme na tukiri tutamjengea Mwenyezi Mungu nyumba ni kwa sababu Mungu anahitaji the highest dignity. Dignity ya hali ya juu sana. Daudi mfalme ambaye alikuwa amejenga katika, ukisoma katika in the book of 2 Samuel chapter 7 from verse 1 hata yeah, from verse 1 anakaa na kusema ya kwamba mimi nitawezaje kukaa katika nyumba yangu ikulu, the palace ambayo imerembeshwa namna hii, na sanduku la agano la Mungu linakaa kwenye tent. Ngai aikaraga hema-inĩ, lakini nyumba ya Daudi imerembeshwa kwa umaridadi na kwa vifaa za dhahabu na mitarakwa ya goro ya ihinda rĩu. Daudi akanyamaza akasema, hapana, nitamjengea Mungu nyumba mahali ambapo sanduku lake la agano litawekwa, maana mimi sifai kukaa mahali ambapo ni pazuri kuliko mahali Mungu anakaa. Amen. Ngai waku rĩ na unene wake. Unajua nimependezwa na kile Deacon Sarah amesema about the supremacy of our God. He's so supreme. Ngai witũ nĩ mũnene. Mungu si Ruto. Mungu sio chief. Mungu sio mzee wa mitaa, si mzee wa nyumba kumi. Kwa hivyo siseme ya kwamba ikiwa mzee wa nyumba kumi anaishi kama hii, kwani Mungu ni Mungu sio hao. God is far above the president of any nation. Na kwa hivyo hebu ukiangalia mahali the State House ilivyo na mahali wewe Mungu wako unamweka, Mungu wako anakaa wapi? Amen. Kwa hivyo Mungu wetu anahitaji kupewa heshima ya juu sana na ajengewe mahali ambapo panatoshana na ukuu wake. So that is reason number one. Tunapaswa kuwa na ile confidence ya kusema nitamjengea Mungu kwa sababu gani? Mungu huyu anafaa kuketishwa ama kusimamishwa mahali ambapo ni pa kuheshimika sana. Nashukuru Mungu hata kwa sababu ya maono ya kurembesha hii madhabahu. Na wale hamjatembea Mashani mtembee. Kanisa la Mashani tutalifungua tarehe 6 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 6. Tumelikamilisha kwa neema ya Mungu. Na ni kanisa maridadi. Kwanza ikikamilika, nilikuwa naambia watu itakuwa ni mahali hata ukiwa na stress nyumbani unakuja unakaa tu, auombi, unakaa tu, kutulia tu hapo stress inaisha. Lakini hata yetu inakuja in Jesus name. Ulimaga mwisho ukahuruka guku. Kuna mataa ya red, ya purple, ya blue, ya rangi gani gani gani. Ingine inazunguka hivi, ingine inafuta stress yote. Maana hapo ndipo mahali kama hapo ndipo Mungu anapaswa kukaa. Mahali pana umaridadi. Amen. Ngai witũ nĩ mũtũgĩru, abatie kũigwo harĩa hagĩrĩru. So nashukuru Mungu kwa ajili hata ya urembo wa madhabahu haya, si mbaya sana, lakini wapendwa, this is not the best. Amen. Kwa hivyo sababu ya pili ni kwamba sisi hatufai kukaa mahali pazuri kuliko huyu Mwenyezi Mungu. Yaani ati tuseme kuna viti zinachaguliwa, mumeletana na Mungu kwa ibada ama kwa mkutano, na wewe uchague kiti ambacho ni kizuri sana na Mungu aketishwe kwa mifomu. Ngai ũcio waku ũhoyaga aikarĩrio mĩbomu, wewe ũikarĩre harĩa hega mũno. No ũthiĩ ũguo? Ko Ngai nĩagĩrĩire, tũtiagĩrĩire ithuĩ gũkorwo atĩ tũraikara handũ hega gũkĩra harĩa Ngai araikara. Na ukisoma katika Hagai hiyo moja mstari wa 5 ukiendelea, God is complaining. Anauliza, je, huu ni wakati wa nyinyi kurembesha nyumba zenu na sida, that is mitarakwa, mianzi, mitarakwa hiyo ambayo ni ya bei ghali, na nyumba zenu kuzirembesha kwa kila hali, lakini nyumba yangu mnaiacha hivi hivi. Akasema ya kwamba haifai, haifai. Unajua kuna nyumba nilitembea, nimewambia nilimpoteza my grandmother, nilikuwa nimesema asubuhi, na nikaenda mazishi yake mbali, kuna Elgeyo Marakwet County, iko mbali sana, Mbele ya Kitale mbali sana huko. Na kwa sababu nilizaliwa pale mwaka wa 1995, nilikuwa mtoto wa Sunday school. 95 nilikuwa mtoto wa Sunday school rika hii. Na kuna kanisa nilikuwa tunaenda, ilikuwa kanisa ya matope. Ilikuwa kanisa ya matope. Nimesema mwaka gani? Ilikuwa kanisa ya matope. Na ikawa ni kanisa ilikuwa mzuri. In fact ndio ni kama kwa sababu kuna andũ arĩa manaikara nyũmba icio nĩ moĩ wega. Kuna vile nyumba unatafuta monyo na samadi ya ng'ombe, unachanganya, unanyorosha, inakaa ni kama plaster. So kanisa hiyo ilikuwa inafanyiwa hivyo. Juzi nikaenda, wakati nilikuwa nimeenda mazishi, nikapitia karibu na ile kanisa. Kanisa ile ile ya matope ndio bado wako naye. Mpaka iko na unasikia una mtu ako na bogoro ricket hapa katika hapa hivi. Hapa hii kanisa imeanza kufura hivi, ni kama inataka kupasuka. Eketi wa matatha. Yaani juu iko hivi, chini iko hivi, hapa unashindwa kwani hata Mungu wao, kwani wanaabudu Mungu ambaye mimi kama ni mshirika hiyo kanisa, hakika siwezi kaa hiyo kanisa. 30 years akwani Mungu atia kai gari gayo shahana atia utangimahe nginya mabati ma gwikira mabati miena. Mwathani arogocwo. Kukosa kuwaza kuhusu nyumba ya Mungu haifai kabisa. Niliaibika hata nikaambia wale tulikuwa nao hii kanisa, you mean down, 30 years down the line hakuna mtu anaweza kufikia at least kuweka mabati kanitha ũtige gũikara ũguo, fito zimeanza kuvunjika, inaanza kuenda. Jameni, Ngai witũ abatie gũikara kũndũ ta kũu? Hafai kukaa mahali kama pale. Na ndio maana tunapaswa tuseme, mimi na wewe tutamjengea Mungu nyumba, na sio nyumba tu, tutamjengea nyumba ambayo ni maridadi. At any cost I will build a house for my God. Huyu Mungu anafaa heshima. Mungu sio masikini. Jambo lingine ambalo litasababisha tumjengee Mungu wetu nyumba ni kwa sababu ameweka ndani yetu kitu kwa Kiingereza kinaitwa zeal. Zeal ni ile mzigo mwingine mwenye mũrigo wĩho ukaigua ũru, unasikia vibaya wakati unaona nyumba ya Mungu inakaa ovyo ovyo, inakaa mbaya mbaya. Wacha nikuje niwaambie jambo ambalo halitawafurahisha sana. Kama vile nimesema, hiyo wiki yote sijakuwa. Hiyo wiki yote, kwa hivyo sijapata nafasi ya kuja hapa kanisani. Na baada ya kurudi kutoka mazishi nikakuja, tumekuwa na masomo ya wazee pale, wazee wa kanisa na wachungaji. Tumekuwa na conference ya pastors na elders. So baada ya kutoka burial nikaenda kwa hiyo conference. Nilikuja jana jioni. Nilipofika nikasikia niko na msukumo wa kuja hapa kanisani, nilikuwa nataka kuja kuomba. So hata sikufika nyumbani, kamzigo nilikuwa naye kidogo, nikaita kuchukua barabara nikakuja hapa. Nilipoingia hapa, kitu ya kwanza kufungua gate kuangalia, kitu ilinipata ni vile compound yetu inakaa. That compound ilinigonga kanitha ka twaranĩriei ni maridadi. Bwana asifiwe. Kwĩ mũndũ gwake kũhana ũũ? Ona mũiname kana mwĩke atĩa na manama, kwĩ mũndũ gwake kũhana ũũ? Nĩngũtiga ndĩ hakuhĩ kũrĩkia ĩ. Lakini mimi ilinigonga nikasikia kwamba kabisa, jameni, hivi ndivyo Mungu wetu anafaa kukua inafaa kuwa hivi. Mwathani arogocwo. Yani ũgoka ũgĩcemaga ũguo, ũracema ũguo na nĩ nyeki ũracema, ti kĩndũ kĩngĩ. Waingĩra arĩa othe magerete haha no nginya wethe gatambaya ga kũhura iratũ, ime, maĩ, ndoro, kĩ. Karibu tuvae gumboot kwa kompo, unashuka unatafuta gumboot. Mwathani arogocwo. Tauga amen. Asante, nilipata sijui nani alikuwa anajaribu kufyeka fyeka fence. Lakini hii compound jameni. Eh? Uko no gĩceranga ũguo nĩ ũkumbuthũra thungura kana thiia. Na tuko na vijana pia.
Hata kama labda wale ambao tumeaminia hiyo kazi ya kumaintain compound, wacheni niwaeleze. Unajua si kwamba ate pastor ni mwega na gũtũthekia ndanegenaga ona gũikare ate hapana, hapana. Mahali ni pabaya, wacha tuseme ni pabaya. Amen. Kama ingekuwa kama sasa ni vile nifika jioni sana, lakini najua tuko kwenye mitandao, sio gumu hata ukinipata hapa, hata tutafukuja na slasher. Kwani kuna shida gani ukifika kwa nyumba ya Mungu? Kwena thina. Na niĩ nawe tũrĩ andũ na andũ matiendete mũno kwĩra ũhoro wa ma, na niĩ nawe tũrĩ andũ. Amen. I will build a house for my God. Jambo lingine, wacha nitoke hapo nisiharibu mioyo sana, but that's the truth. Jambo hilo lingine ni kwamba tuko na confidence na niko na confidence ya kusema nitamjengea Mungu nyumba kwa sababu Mungu huyu si maskini, ata provide for himself. Ngai nĩaheanaga. Kwa hivyo hata kukitokea wawili, watatu, wanne wenye hawana ile zeal, hawana ule mzigo, hawana ile passion ya kumjengea Mungu nyumba, kuna watu kadhaa Mungu anaweza wekea mzigo na hii nyumba iweze ku. Ninashukuru kuna mzee mmoja pale Macharia alikuwa anasema apatiwe ruhusa ajenge fence yote ya kanisa, kwa sababu kuna mtu mwenye Mungu anaweza kupatia mzigo, nasikia kwamba atabeba mzigo kwa ajili, hata kama kuna wachache wenye wataona ona ndũĩ ona kwĩ mũndũ ũmũthĩ nĩ kũrorire harambĩ ora tondũ kwĩna harambĩ kunao. Mimi ni mchungaji wenu, ninajua kila mtu, niliwaambia mnitafute kwa ofisi, niliwaambie kila mtu na tabia yake na mienendo yake, na nani nĩ ndĩũĩ na nĩ mũnjũĩ, no nĩ kũrĩ igana ona ti othe ate arĩa matĩrire, lakini kuna wachache ambao watuĩria mũno. Lakini wapendwa, hata siku nyingine tukiwa na fundraising na ukiwa kwamba huna pesa, kuona sio vizuri. Si Mungu anakujua na anakufahamu, na najua kwamba moyoni mwako kabisa anajua ni ukweli ya kwamba hajakupatia kile cha kuleta. Kuja ndani ya nyumba ya Mungu kwa sababu moyo wako ndio priority, sio kile ambacho unaleta. Kwa hivyo tuko na hiyo confidence ya kusema hivyo kwa ajili Mungu wetu ni tajiri and he will provide for himself. Ukisoma katika Exodus 36 kuanzia mstari wa 2, kuna wakati Musa alitaka kujengea Mungu kanisa na Mungu akatuma mafundi wenye hekima sana. Yes, 36, Exodus 36 from verse 2. Mungu akatuma mafundi wenye hekima sana. Alafu Mungu akaongea na Musa na watu wakaanza kuitishwa vitu za kujenga. Kĩrĩa wĩna kĩo rehe. Na hĩndĩ ĩyo nyũmba ciakagwo, nyũmba cia goro, makanitha na kĩũguo, natumia kanisa maana kanisa alikuwepo, lakini ndio tuelewe. Nikianza kusema hekalu, sanctuary na temple haitakuwa ya kueleweka. So ilikuwa unaleta kile ambacho wewe uko nacho kijenge nyumba ya Mungu. Na watu wakaanza kulete, wakaanza kulete. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba walifika mahali nginya Musa akĩra andũ, nĩndamũkania kũrehe indo rĩngĩ, mũtikarehe, maana mumelete more than enough. Mafundi wakaanza kucomplain kwa Musa, wanaambia Musa, please ambia hawa watu tumewaambia vitu zimetosha na bado ni kulete wanalete. Ngai witũ ti mũthĩni. Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo Mungu wa hiyo kanisa yenye hiyo yenye nimewaeleza, ambayo hawana kufikia kuweka mabati na mambo kama ile, jameni, haionyeshani ukuu wa Mungu wao, na ndio mabatie kuonania unene wa Ngai wao, na ithuĩ nĩ tũkuonania ũnene wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maana Mungu wetu si masikini. And alipatia Waisraeli hawa wakalete more than enough, na hata walipoambiwa kwamba zimetosha, wakasikia bado wataendelea kulete na wakalete na wakalete na wakalete, tondu Ngai witũ nĩ mũtongu na nĩ arĩ indo ciake. Ngai abataraga o we wĩheane, then kile ambacho anahitaji kufanya kazi nacho ni chake, gharama yote ni yake. And he is a provider. Mungu wetu ni provider in Jesus name. Hallelujah. Ninapomaliza, the last point, kwa nini niwe na confidence ya kusema I will build for my God, I will build a house for my God? Ndina niki kiratũma ngĩe na ũmĩrĩru na hinya na gĩkeno Gĩa kuga atĩ nĩngwakĩra Ngai nyũmba tondũ wa gĩtũmi gĩkĩ, arĩa othe moire kanya magĩkorwo mena zeal, that mzigo, hiyo passion ya kumjengea Mungu nyumba, baadaye Mungu aliwapatia promises. Na hizo the same God, yule yule Mungu wa kitambo ile, ni yeye aliye hata siku ya leo. Kwa Daudi alipopata mawazo ya kumjengea Mungu nyumba, hebu nisikilize vizuri sana, maana hapo ndio watu wengi hatuna ule ufahamu. Daudi erire Ngai ũũ, nĩngũgwakĩra nyũmba. Hata kama Mungu alimzuilia kwa sababu ya kumwaga damu nyingi, akamwambia mtoto wako Solomon ndiye atanijengea nyumba. Lakini aliambia Daudi hivi, kwa sababu ya mawazo ambayo umepata atĩ nĩũkũnjakĩra nyũmba, nĩ tondũ wa rĩciria rĩu nĩngũrathima nyũmba yaku na nĩngamatũria marĩ athamaki, gũtikaga mũthamaki thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na to ũguo, akĩra Daudi atĩrĩrĩ, ona mũrũ waku ũgwĩtwo Solomon ona angĩgakinya handũ anjĩhie, ndikamũherithia ũrĩa aherithĩtie andũ arĩa angĩ, ngamũhũra o hanini. Nĩguo maandĩko marauga ya kwamba nitampunish kidogo tu, ndikamwĩka ta ũrĩa ndeka Saulu, tondũ Sauli nimemnyang'anya ufalme wewe ukiangalia, lakini kwa sababu ya kuniahidi kwamba utanijengea nyumba, Sauli hata akinikakosea, hata akifanya dhambi, sitampiga sana, kidogo tu. Na hakutakosekana utajiri kwa nyumba ya Daudi, hakutakosekana ufalme kwa nyumba ya Daudi. Akampatia zile ahadi. So ninaposema ya kwamba hata Hagai, huyu Hagai ambaye tunaongelea katika Hagai chapter hiyo tumesoma, wakaambiwa wapande waende wakate miti wamjengee Mungu nyumba. Mungu alikuja na akatoa ahadi, akaambia Hagai, kwa sababu ya kukubali kunijengea nyumba, kuna kitu nitakufanyia, nitakufanya kuwa my signet ring. Hivyo ni kusema nimekupatia mamlaka yangu yote, na ni Mungu anasema, yaani nimekufanya kile wewe umesema, sitakuwa na nafasi ya kupinga kama Mungu. Amen. Hagai akaambiwa hivyo, kĩrĩa we wanjĩrĩra, I mean, kĩrĩa wathiĩ wera andũ Ngai nĩegwĩka, mimi sitapinga, I will always confirm kile ambacho umesema. So tunapomjengea Mungu nyumba, tunapofanya kazi ya Mungu na kuhakikisha kwamba Mungu wetu tunamweka katika ile hadhi yake ya juu, katika ile kuinuka kwake, in his majesty, inalingana na mahali ambapo tumemweka. Ahadi hizi ambazo Mungu ameahidi, jameni, ni lazima zitaandamana na sisi. Inaweza kosa Daudi mwenyewe hakubenefit sana, lakini watoto wake kina Solomon na wengine waliweza kuishi maisha ambayo ni ya baraka sana kwa sababu ya kile ambacho baba yake alifanya. Ninakumbuka baba yangu mzazi kuna kitu aliniambia, hata nakumbuka, I don't remember ni hapa ama ni Mashani, mama yangu alitutembelea na akasema wakati moja, akasema wakati wote wakiwa kanisani kungetokea matoleo, inasemekana vijana wanaenda, ilikuwa inaitwa come together, get together. Kila mwezi vijana walikuwa wanaenda get together. So walikuwa wanasema kwamba nikiwa mdogo ingesemekana vijana wanaenda get together na kuna vijana kama watano wamekosa transport. Alikuwa wanasimama wanatoa transport na wanasema tumetoa kwa sababu ya mtoto huyu. Sasa mimi ingefikia mahali kuna mijengo kanisani, miradi harambee, wanatoa ile sehemu yao, lakini bado wangeongeza nyingine na kusema tumetoa hiyo kwa sababu ya mtoto wetu. Wangeunganisha hiyo. Na sasa kwa neema ya Mwenyezi Mungu hawawezi kuregret kile ambacho walikuwa wanafanya, maana Mungu si mdhalimu, Mungu si mnyang'anyi, Mungu si mtapeli. Tunapofanya mambo yale na tunayaunganisha na mambo haya na haya na haya, ahadi zake Mungu juu ya maisha yetu na juu ya generations zetu, watoto wa watoto wetu, ni lazima tutakuwa kufuatana na baraka hizi na zitakuwa za kufika katika maisha yetu in Jesus name. Mimi nitamjengea Mungu wangu nyumba na Mungu wangu hatakaa mahali. By the way, hata unajua sio furaha sana, hata kama tunasema jengo letu si nzuri sana, na tumejaribu, tumepambana, tumesonga, lakini katika kijiji chetu cha Mbaoine kanisa letu tu ndio la hiyo aina ya ukuta. Unajua tuko kwenye mitandao, kanisa letu ni nzuri, na watu wa media Hawaonyeshangi kanisa letu kwa nje limejengwa na nini. Lakini wale watu wanafuatilia kwenye mitandao wanaona kanisa letu ni nzuri. And it's a good one. Lakini ukiangalia ukilinganisha na yale makanisa mengine yamejengwa hapa, tuko hatua kadhaa aidha mbele ama nyuma kidogo. Lakini hata kama wako mbele hatua mbili tatu, tunaambia kwamba we are coming. And by the way, kulingana na design ya hili kanisa letu tumesonga songa, sasa ni roof tunafanya na mabati tumenunua, tuko nayo tayari. Tunatafuta tu pesa za kulipa fundi na tunatafuta sasa hiyo mambo mengine. So na ni leo najua kwamba tutazipata, and by Mungu akituwezesha next week kuendelea hivyo tutakuwa na mabati, kwa sababu tayari tuko nayo, tumenunua, tumeiweka. Tunataka tu mtu wa pesa za kulipa fundi atuwekee hizo mabati hapa juu. Kwa hivyo na kanisa hili likikamilika kwa hii area, this now is going to be the best church in this area. Amen. Hii itakuwa kanisa maridadi lenye kuvutia, hata inaenda kuwa the best. Mahali hata ukikuja tu ukiwa umetulia hapa, ũraigua kuhorera, ũraigua kuhuruka gũkũ. Kwa hivyo wacha tu ikamilike, wacha tu ikamilike. Niliwaeleza kuna majina hapa zinaandikwa huko juu kwa roof huko. Hata ukiwa mbali haulizii ile ni kanisa gani, linajitangaza lenyewe. Na marangi meho na mitharaba ĩrakana ũtukũ. Alafu useme si maridadi, si kanisa nzuri. Na hapo ndipo tunaingia in Jesus name. Ama unajua sasa na wale kama wa hiyo kanisa ninaambia 30 years iko kwa matope. Watembee waone Mungu vile anafanyia watu. Na wakuje kwanza watembee huku kwetu. Okay, najua tuko kwa mitandao, nasikia tunafuata na watu mia ngapi wenye wataona hii. Hatuna shida, kanisa ziko zingine nzuri huko. Mimi nasema area yetu, kanisa letu ndio itakuwa nzuri sana. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo, ni baraka. Ni baraka. Nisizidishe hapo, lakini wacha tutamani hata kufuatilia zile ahadi ambazo Mungu anaahidi. Na tukimjengea nyumba hii, ahadi hizi zitafuata. Aliambia Hagai, I'll make you Zerubbabel, nitakufanya my signet ring, that whatever you declare, kile ambacho umesema kimefanyika, hiyo Mungu atakuwa na establish. Wacha hata sisi tunapokata kauli na kumwahidi Mungu ya kwamba we are going to build for you, itakuwa kwamba ataweza kuwa wa kutubariki na zile baraka zitakuwa za kufuatilia hivyo in Jesus name. Hallelujah.